Karibu bwana.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Karibu sana.
Nashukuru sana. Naona una vitu vizuri hapa.
Vipo vya kutosha, ushindwe wewe tu.
Naona.
Ushindwe wewe tu. Karibu sana.
Halo, sasa hapa magodoro haya mnauzaje hapa?
Bwana, hapa godoro zinatofautiana kampuni na ubora na gharama inabadilika.
Kwanza tusiende mbali sana. Kama hili shingapi?
Hiyo 280,000.
Halo.
Ipo na nchi 6 hapa.
Ili kubwa shingapi hili?
Hii bosi wangu 250,000. Na 50,000 ya furaha hiyo.
250,000.
Na furaha.
Sasa hebu ngoja nimpigie shemeji yako kwanza.
Shemeji eh? Bwana.
250,000.
Hii 250,000 tu.
Ili zuri hili.
La uhakika.
Ngoja nimpigie shemeji yako kwanza.
Fanya hivyo bosi wangu.
Halo.
Mpenzi wangu sasa, yani hivi ninavyokuambia niko kwenye hili duka wanalouza magodoro hapa chini hapa. Mama ameniagiza kwamba nije niangalie kwanza magodoro niulizie bei shilingi ngapi ili anitumie hela nilipie huku niondoke na godoro. Sasa godoro analolitaka mama anauza 250,000. Sasa mimi nataka nimwambie kwamba anauza 2,050,000 ili anitumie hiyo 2,050,000 alafu nitoe. Nikishatoa nalipa 250,000 huku kwenye hili godoro, ili inayobaki tunaenda kula bata mimi na wewe. Au unasemaje mpenzi wangu?
Hivi wewe mtoto una akili timamu kweli wewe?
Mungu wangu.
Vipi bosi wangu?
Kumbe nimempigia mama bwana. Sasa sijui nafanyaje hapa? Yaani nitaka nimpige mama cha juu. Sasa alafu mama ananipigia tena simu, sijui namwambiaje.
Pokea kwanza, msikize, ningesikiza kwanza.
Sasa namwambiaje? Halo mama.
Naomba urudie tena maneno yako. Ulikuwa unasemaje?
Yaani nilikuwa nasema hivi, matandiko hapa wanauza 2,000,000 ila magodoro ndio wanauza 250,000. Sana sana ili unalolitaka kubwa kubwa ili ndio wanauza 250,000 godoro.
Siku zote najua mwanangu una akili, kumbe wewe ni mjinga.
Hapana, mimi mtoto wake.